Huyu hapa ndani ya Green City kama kawaida, kesho ni show moja tu kubwa. Timu yote imekamilika. Bana Ndaro, inakuwaje?
Kama kaa.
Jeshi kikofia.
Hatari baba.
Ulikuwa sema Mbeya kuna nini? Kwa kusikia kwenye gari pale. Kwa sema unasema tumepita pale jeshini. Inaonekana uogope wanajeshi bana Ndaro.
Nikasema Mbeya kuna nini?
Umesahau?
Sikumbuki chochote mimi.
Ah, kumbe mwoga basi sawa. Bana, Mbeya sio mara ya kwanza bila shaka, umekuwa umekuja mara nyingi unafanya shows. Tutarajia tofauti gani this time?
Au tofauti ni nitakachokifanya sasa hivi ni tofauti na nilichokifanya mwanzo, huo ndio tofauti.
Okay.
Yeah. Tofauti mkubwa ni huo. Ila mimi ni yule yule.
Yes.
Yeah, sauti yangu ni ile, kila kitu ni kile kile. Tofauti ni content nitakayoitoa sasa hivi, tofauti na mwanzoni.
Na kwenye set hapa uoga unapata shida labda kuselect set kwamba wanapiga set fulani au pia mazingira sometimes tunaangalia.
Sipatagi shida yoyote kwa sababu ndo kazi yangu ambayo naifanya. Kwa hiyo kila kitu mimi naona kawaida. Hata ukiona kina changamoto basi ujue ndo kazi yenyewe.
Yeah.
Yeah, yani ukiona kwenye kazi hamna kazi basi hiyo sio kazi.
Yeah. Nakumbuka mwaka mpya umelia huku bila shaka, maana nakumbuka ulimpigia Steve kwenye show ile ya Mbeya Boy ukawa unamwambia oya, huyu atakuwa yuko kuruka ruka huko mtaani.
Ilikuwa Christmas bwana. Kumbe naona wewe kumbukumbu ndugu yangu.
Ah, ilikuwa Christmas bwana.
Utunze hata kumbukumbu kabisa.
Okay. This time mnapewa nafasi kubwa sana comedian. Nimeona kwamba watu wanasema miongoni mwa sekta ama taaluma ambayo itakuja kufanya vizuri sana upande wa vipaji kwa hapa Tanzania, ukitoa muziki basi comedian itakuwa ni kitu kingine kabisa kwa miaka ijayo baadaye. Tunaona pia mnashirikiana na wasanii wakubwa, unaona kwa mnashirikiana na Marioo, mnatengeneza content zinaenda. Unaizungumziaje kwa maana ya stand up comedy?
Cha kuzungumzia ni kwamba tu sasa hivi imekuwa sana. So stand up comedy tu, yani comedy kwa ujumla sasa hivi imekuwa sana. Ni kitu ambacho kinapewa jicho sana, kinapewa sikio, kinatengeneza tension. Sasa hivi naona mtu akitaka kufanya kazi zake, labda anataka kupromo kitu chake, business, music, nini, lazima ahitaji content creators ambao asilimia kubwa ni comedians hao.
Yes.
Kwa hiyo unakuja kuona kabisa kwa tunapoelekea itafikia wakati itakuja kuwa kubwa sana kiasi kwamba tutakuwa tunakimbizana na muziki. Kwa sasa hivi tulipo tu hapa ni kubwa sana kiasi kwamba hata muziki wenyewe sometimes inabidi utumie hiyo comedy ili kupush vitu vyao.
Yeah.
Kwa hiyo tunapoelekea itakuwa kubwa zaidi hata tulipofikia hapa yani. Kifupi yani comedy imeshaitika kibongo bongo.
Yes.
Imechelewa tu ila ni swala la muda sasa hivi mambo yanajipa. Tunapoelekea itakuwa zaidi hata hapa.
Na inawezekana kwamba msanii akakufuata ukamtoza hela kwamba oya sishuti mimi.
Ya ni kazi pia. Hata msanii anapokucheka lazima akucheke anajua kuna hela. Na bana mimi kuna kazi yangu hii na hii, najua wewe ni msanii na mambo yako mengine. Hebu ishi humu tunaondoka. Yeah.
Yes.
Kwa hiyo lazima hela izingatiwe.
Ulikuwepo pale wakati unashuhudia vipaji kutoka Mbeya. Kuna vipaji umeona vipya kabisa unasema ah, bana Mbeya hawa watoto wana moto.
Ya wapo wenye talent wanajitahidi sana.
Yeah.
Unaona kabisa ni watu wenye mwanga. Yaani unajua the way mtu mfano mtu yuko mkoani hivi. Ni tofauti na mtu ambaye yuko Dar, sababu Dar kuna platform kibao za comedy.
Yes. Yeah.
Wanaona comedian wengi wanavyofanya, mtu anapata experience, ajifunza vitu vingi.
Yes.
Ila kama mtu yuko mkoani lakini anachokifanya unaona kabisa anaendana na mtu ambaye yuko mbele hivi Bongo.
Yes. Yeah.
Unaona kabisa da kweli kuna kitu. Kwa kifupi Kimbea Mbeya, nimeona kabisa kuna kitu. Baada ya miaka 3 hivi tutarajie mambo makubwa zaidi sana Kimbea Mbeya. Ndio maana tumeamua tuanze show hapa.
Safi. Zungumza na wana Mbeya bana.
Na Mbeya mimi nawakaribisha tu tukutane pale Tugimbe, ni tarehe 26, yaani nikizungumza ni kesho, si ndio?
Yes.
Ijumaa. Tugimbe tukutana pale kwa ajili ya show, tutakuwepo watu wote ambao unajua kutoka Cheka Tu. Mimi nitakuwepo, kina Steve Mosi nilimpigia simu show iliyopita, ila show hii atakuwepo.
Aje bana. Okay.
Waje wamuone kwenye show, sio hapa.
Kwenye show. One love bro.
Poa.
Poa.